Ya, nataka nikusalimie jioni ya leo mahali popote ulipo, lakini haswa sana leo nataka kuongea na taifa langu la Kenya, kuanzia kwa wazee mpaka vijana. Nataka niwaongeleshe jambo la muhimu, yule wa masikio atasikia. Ya kwamba viongozi wetu wa serikali, viongozi wa dini, vijana ambao ni Gen Z, ninaona kuna kitu ambacho hakiko sahihi, na kama kuna jambo ambalo haliko sahihi, ni ombi langu ya kwamba kila mmoja wetu, kila Mkenya mahali alipo, anayejiita ya kwamba yeye ni mwananchi mzalendo, kama wewe ni mwananchi mzalendo, ni lazima kitu cha kwanza uweke taifa lako kipaumbele. Unapoweka taifa lako kipaumbele, ni lazima upende watu wa taifa lako, kuanzia kwa mzee mpaka kwa mtoto mdogo. Lakini kama tutajisahau na tuchukue mwelekeo ambao tunachukua kama taifa, hatuwezi tatua matatizo kupitia matatizo. Ni lazima tutafute mbinu mwafaka, ni lazima kila mmoja wetu afikirie ni jambo gani la kufanya ili nchi yetu iendelee kukua salama. Lakini tunapoendelea kunyosheana vidole na kufanya maamuzi ambayo sio mazuri, mwisho wa siku tunaenda kuleta matatizo makubwa sana kwenye taifa letu. Na tutaonekana kuwa wajinga ama tutakuwa miongoni mwa wajinga ambao hawajitambui na hawajui ni jambo gani linawapasa kufanya. Nataka niwaambie hivi ndugu zangu mahali mlipo wa Kenya na dada zangu, ya kwamba amani ni jambo la dhamana sana. Amani ni jambo la dhamana sana. Hii amani ambayo mnaiona tuko nayo leo, huenda wengine wenu ama wengine wetu hatujui umuhimu wa neno amani. Lakini mtu akasema ya kwamba mtu anapokuwa na kitu, kuna uwezekano asione umuhimu wa hicho kitu mpaka vile atakapokipoteza, ndipo atagundua kumbe kile kitu nilichokuwa nacho kilikuwa cha dhamana. Amani mnayotaka kuichezea leo na kuivuruga leo, nataka niwaambie tunaweza tukafika mahali tukaitamani, huenda tukakosa kuipata. Angalieni mfano wa nchi zozote ambazo zimekuwa kwenye vita, wanaweza wakashuhudia umuhimu wa neno amani. Angalia nchi ya Uganda imewahi kuwa na vita. Nchi ya Kongo iko na vita mpaka leo hii. Watu wanapitia matatizo magumu sana kwa sababu ya ujinga tu ya watu wachache. Nchi ya Somalia imewahi kuwa na vita. Ndugu zangu, dada zangu, tusije tukatamani kitu inaitwa vita. Amani ni jambo la muhimu sana. Yes, viongozi wetu wa serikali wamefeili. Watumishi wa Mungu, mimi nikiwa mmoja wao, tumefeili. Lakini tufanye namna gani turudi kwa mwelekeo? Kwa sababu sioni kama vile tunaweza sema tunapigania haki yetu, tunataka Wakenya tuishi maisha mazuri, alafu unaenda unachoma duka la Mkenya mwenzako. Unaenda unachoma barabara ile ambayo unataka kesho ikusaidie kupita mahali pale ukisafiri, ikusaidie kupitisha chakula chako, ukipeleka sokoni, bidhaa zako. Sasa utakuwa unafanya nini? Then kwenye kufanya mambo kama hiyo, mnapora maduka ya watu wengine kama vijana. Alafu kisingizio eti tunataka haki, tunataka amani. Viongozi wanafeli, wanasema wengine wapigwe, marisasi, wengine wauawe. So hii ni hatari. Lazima tuangalie ni mbinu gani tutakayoitumia. Lakini Wakenya, nataka niwaonye jambo, nataka niwaambie jambo. Amani tuliyo nayo, amani ni kitu ya muhimu sana, lakini tukiendelea hivi tutasababisha maadui zetu wapate fursa ya kuingia kwenye taifa hili na kuendelea kutuvuruga na kuchoma miji na kufanya vitu vingine pamoja na watu wengine wenye akili ndogo na kuleta matatizo makubwa. Kama kuna kiongozi yoyote anaweza kuwa nyuma ya vurugu, huyo kiongozi hastahili kabisa na anafaa kutupiliwa mbali, kwa sababu ni mtu ambaye anajiangalia yeye tu. Na wakati hii nchi itaanza kuchomeka, yeye yuko na pesa, atapanda ndege na watoto wake watakimbilia nchi nyingine. Atatuacha hapa mimi na wewe. Wewe utakimbilia nchi gani? Wewe utakimbilia wapi? Amani ni jambo la muhimu sana. Vita itasababisha tupoteze ndugu zetu. Vita itasababisha tupoteze dada zetu. Vita itasababisha tupoteze wazazi wetu. Vita itasababisha tuishi kwenye kilio usiku na mchana. Sio kitu ya kupigia makofi na kushangilia wengine wanapopora maduka ya watu, wanapopigwa marisasi. Sio kitu ya kushangilia. Ni lazima kama viongozi turudi tukae chini, tuangalie ni wapi tumekosea, tuanze kufanya correction. Na kama wewe ni kiongozi wowote, uwe mwanasiasa, uwe wa dini, haufai kuunga vijana mkono ama kuwasupport, endeni mchome duka ya fulani, endeni muibie fulani, endeni mupige fulani risasi. Haitakikani mambo kama. Lazima tutafute mbinu ya kutatua matatizo ambayo imekumba taifa letu, ili tuendelee kusikia vizuri kila mmoja wetu. Mkenya yule ambaye unaenda kupora duka lake ni Mkenya mwenzako, ni dada mwenzako, ni ndugu mwenzako. Ako pale na hiyo duka ndiyo inasomesha watoto wake, imlipie school fees, apate chakula. Umeenda umeichoma, umeenda umempora, aende wapi? Sio adui umeenda kupora. Ujaenda kupora duka ya wale watu ambao wewe unafikiria pengine ndio wabaya, ndio wameharibu nchi. Umeenda kwa mwananchi mwenzako, alafu unaweka kisingizio ya kwamba unapigania haki. Haki gani unayoipigania? Viongozi wamefeli kwa kuongea mambo ya uongo na kutuelekeza kwa vitu yenye havina programu nyingi, ushuru ambao umepitiliza. So ni Mungu atusaidie, tutafute mbinu ya kuokoa taifa hili. Viongozi wa dini wachache nao wanaenda kule serikalini, wanapewa hongo, wanakitoka kule wanaimba mambo iko sawa, huyu ni mzuri, huyu mzuri. Sasa imetufikisha mahali tuko leo. Lakini namalizia nikisema, Wakenya wenzangu, wananchi wazalendo, kama wewe ni mzalendo kweli, kama wewe unaweza jua hii nchi ililipiwa gharama, babu zetu walimwaga damu zao kwa ajili ya taifa ili kupata amani, na wewe unajiita ni Mkenya mzalendo, ninakuomba mahali ulipo, usitamani vita. Tusiwe miongoni mwa wajinga ambao tutateketeza nchi yetu kwa mikono yetu wenyewe, tushindwe mahali pa kukimbilia, tushindwe mahali pa kuweka vichwa zetu. Amani ni jambo la muhimu. Hata kama walioko kwenye mamlaka wanatunyanyasa leo, Biblia inasema mkiongozwa na kiongozi ambaye ni mubaya, asiyependa nchi, watu huugua. Wacha tuugue, lakini after miaka 5 sisi wote twende na nia moja, twende tupige kura, tuseme enough is enough. Ndio njia ya kututoa kwa matatizo. Lakini Wakenya wazalendo, usiende kuchoma duka la dada yako, duka la ndugu yako, duka la jirani yako, nyumba ya ndugu yako, nyumba ya jirani yako. Tu maintain amani tuliyo nayo katika taifa hili. Kama umewahi tembea, utaniunga mkono. Kama umewahi ingia kwa mataifa ambayo yako na vita, ndipo utajua kitu unachokiomba, kitu unachokitamani ni kitu cha hatari, na ikupasi kama Mkenya mzalendo kuchukua mwelekeo wa aina hiyo. Tusichome mali ya Mkenya yoyote, tusiharibu miundombinu ambayo tumetengenezewa, tusiharibu barabara ambazo tumetengenezewa, kwa maana ni sisi tu ndio zitatusaidia.
Tutengeneze nchi yetu, tutafute mbinu nyingine. Vijana ambao ni Gen Z nawaomba, tutafute njia nyingine ya kutatua haya matatizo, na njia nyingine ni kuelimisha watu ya kwamba wakati ukifika, sisi sote tutoke kwa nia moja, twende tuchague yule mtu ambaye tunaona huyu ndiye Mungu ametupatia, ama huyu ndiye anayestahili kutuongoza na taifa letu liwe kwa amani. Tukipata kiongozi anayependa taifa lake, ataondolea Wakenya mzigo mzito ambao wamebeba mabegani. Lakini mzigo mzito ambao tumeubeba kama Wakenya, ninawaomba Wakenya wazalendo, hatuwezi kuutatua kwa njia ya vita, hatuwezi kuutatua kwa njia ya kuchoma maduka, hatuwezi kuutatua kwa njia ya kuumiza dada zetu na ndugu zetu, hatuwezi kuutatua kwa kupigwa marisasi. Hapana, babu zetu walishafanya kazi yao, hii nchi walishailipia gharama. Haki pia zinaenda zikiharibiwa kwa sababu ya viongozi wenye tamaa. Leo hii hata ukifika mahakamani haki hamna, kwa sababu mtu mwenye kosa anawekwa nje, mwenye hana kosa anawekwa ndani. So ni Mungu atusaidie tena atukumbuke, tupate viongozi wanaopenda taifa lao, viongozi ambao ni wazalendo. Lakini kama tutafuata viongozi ambao ni wajinga, wanaokubali aidha kulipa mtu ama kumrubuni mtu ambaye ni mnyonge, hana kitu, amwambie chukua hii pesa, enda choma duka ya jirani yako, enda piga dada mwenzako. Kataa mtu kama huyo kabisa, na hafai kuitwa kiongozi kabisa. So nataka tu niwaambie, kama wewe ni Mkenya mzalendo na unapenda taifa lako, tutafute njia ya kutatua haya matatizo, lakini tusiingie kwenye vurugu, tusiingie kwenye vita, kwa maana wajinga tu wachache wanaweza sababisha tukajipata mahali pabaya. Wajinga tu wachache tukaharibu nchi ambayo imejengwa miaka mingi iliyopita, tukaharibu nchi yetu sisi wenyewe na mikono yetu wenyewe. Wakenya mmesoma, mko na akili, tafuteni njia ya kuondoa viongozi wabaya. Tutafute njia ya kuondoa viongozi wabaya miongoni mwetu, lakini tusitumie njia ya kupora, ya kuvunja, eti kisingizio tuko kwenye maandamano. Hiyo maandamano haitakuwa na faida yoyote, haitakuwa na umuhimu wowote, haitakuwa na maana yoyote. Sifurahii kuona Wakenya wenzangu wakipigwa marisasi. Naona saa hii wimbo umetokea, pigwa risasi ya mguu, tembea ni kama umepigwa risasi ya mguu. Tusije tukashangilia ujinga, tusije tukafurahia ujinga, tusije tukawa miongoni mwa wajinga. Mungu atusaidie, tuongee kama ndugu na dada, tuongee sauti moja, tuondoe viongozi wabaya miongoni mwetu. Mungu atupe viongozi wazuri watakaosimama na kutetea taifa letu la Kenya na kuhakikisha kila kitu inaenda inakuwa sawa. Lakini msitake vita, msitake vurugu, ili ni nchi ya amani, tutafute amani usiku na mchana. Ukienda Kongo utalia machozi, mambo ambayo ndugu zetu na dada zetu wanapitia. Ukienda kwa nchi ambayo iliwahi pitia vita, ukitaja kitu vita, watu wanaweza anza tena kulia machozi kwa sababu ya mambo walioyaona. Walipoteza baba zao, walipoteza mama zao, walipoteza watoto zao, walipoteza binti zao, na nchi ilichomeka. Ufukara umeongezeka, umaskini wa kutupwa, umaskini ambao umepitiliza. Hautapata hata kitu cha kuweka kwa tumbo yako hiyo. So tuwa Wakenya wazalendo, kama wewe ni Mkenya mzalendo, ni wewe nilikuwa naongea na wewe jioni ya leo. Tuongee kitu kimoja. Teknoloji saa hii imekuja itusaidie. Tuongee kitu kimoja, iwe kwa mitandao hapa, tuseme hatutaki viongozi hawa, Mungu tupe viongozi wengine watoke miongoni mwetu. Mungu ni mwaminifu, atatuongoza, atatuletea viongozi wanaopenda nchi, viongozi watakaoondolea Wakenya mizigo mizito ya ushuru na mambo mengi bila pesa mfukoni, viongozi watakaosababisha pesa ifikie kila Mkenya mahali atakapokuwa.
Kwa maana hii nchi ni tajiri, hii nchi iko na mafanikio makubwa. So Wakenya wenzangu, viongozi wenzangu, wawe wa dini, wawe wa serikali, na waomba tupende taifa letu, tusichochee mambo mabaya, tusiongee kwa madharau ati kwa sababu we umekula umeshiba, hautaki kujali yule mdogo mwenye hajakula kitu chochote. Eti kwa sababu we uko pale unakula na kushiba, hauna haja, unaweza ongea jambo lolote eti kwa sababu we umeshiba, haujali mwenye njaa inauma. Hapana, think twice. Mungu wa amani awabariki sana. Shalom, shalom.